Na sasa tuangazie taarifa inayohusu mgomo wa walimu. Ule mvutano wa mishahara ya walimu ya mwezi Julai sasa unatishia kusitisha tena masomo katika shule za umma. Chama cha walimu KNUT kimetoa makataa ya siku 7 kwa tume ya kuajiri walimu. Mtulipe mishahara yetu au wanafunzi wakumbwe tena na bugdha la kukosa walimu shuleni. Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Imekuwa ni swala ambalo limezua hisia si haba miongoni mwa watu mbalimbali, ima serikali, muungano wa walimu KNUT na tume ya kuajiri walimu TSC. Swala la kutolipwa mshahara mwezi Julai ambao walikuwa katika mgomo.
Exercise that without any challenge.
Sasa muungano wa walimu KNUT umetoa ilani ya siku 7 kufuatia agizo la kutolipwa.
So I believe all your machines are
Kumpunguzia mtu mshahara wake ni adhabu kali zaidi ya kiboko, kwa sababu mtu huyo ni binadamu, ana watoto, ana majukumu mbalimbali.
Fauka ya hayo, wamesema kuwa watafanya mkutano na kamati kuu ya kitaifa wiki ijayo ili kutafuta mwafaka na suluhu katika swala nzima la mkataba wao walioweka kati yao na serikali baada ya kusitisha mgomo.
The targeted money from the teachers' payroll is supposed to be used to finance the hiring of new teachers. Really?
Hapo jana tume ya kuajiri walimu TSC ilisema kuwa muungano wa KNUT ulihujumu sheria ya ajira na hata mahakama, hivyo basi hawatalipwa siku ambazo walikuwa mgomoni.
The government would face dire consequences should it proceed to violate the return to work formula, should it proceed to recover salaries from teachers.
Sisi japokuwa ni vijiko vya jikoni, hatuogopi moto, lakini moto ukizidi unawaita wenye mji. Wenye mji, the National Advisory Council.
Walimu hao wanadai shilingi milioni 13 katika mshahara wao wa Julai. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi. Kabla ya Jumanne wiki ijayo, serikali haina budi kutafuta mwafaka katika suala hili la mishahara ya walimu, kwani inaendelea kuhujumu sekta hii ya elimu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.